Yo, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu ndani ya Chris Media 24 kwa ajili ya kuweza kupeana taarifa za burudani ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwenye engo yake au bana. So tunaendelea ku clear the air na mambo yanakuwa yanabakia poa kabisa kwa ajili ya kuweza kupeana zote kali ambazo zimezidi kuchukua nafasi. Sasa story moja ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, story ambayo inaendelea kwenye kiwanda cha Bongo Flava ni kuhusiana na Billnass pamoja na Nay wa Mitego ambao wameonekana wakitupiana maneno ya hapa na pale kupitia interview ambayo amefanya siku ya jana. Of course Billnass Bill Nenga alizungumza kuhusiana na ukaribu wake pamoja na Nay wa Mitego kuonekana kama hauko kihivyo, yani hawashei sana, yani hakuna ule ukaribu ambao umekuwa ukionekana baina yao, kitu ambacho kimepelekea sasa kuleta utata na kuzua maswali ya hapa na pale, nini ambacho kinaendelea. So Billnass aliulizwa akasema hapo nyuma kuna kitu ambacho kiliweza kutokeaga na naye alikuwa anashinikiza kwamba Billnass aweze kufungwa jela, yani aweze kupotelea kabisa koko jela usobana mishi kama hizo hapo kwenye game. Sasa baada ya video hiyo Nay akaja kucomment na kusema kwamba hana muda ambao wa kupoteza kuanza kuzingatia mambo ambayo hayaeleweki, na of course ana vitu vingi sana vya kuweza kuvifanya, hawezi kuzingatia mambo ambayo hayaeleweki, na kikubwa alichomwambia kwamba aache tabia ya udokozi na aendelee kuishi na Nandy, kwa sababu kama ataweza kubwagana na Nandy na atakuwa mbali na Nandy, basi atarudia ile tabia yake ya udokozi ya wizi au sio bana. So kiwanda cha burudani kinazungumza hivyo. So nini ambacho kipo nyuma ya Billnass na of course na Nay wa Mitego? Endelea kubakia hapa hapa, endelea kubakia na sisi kwa taarifa ambazo ziko heavy kinoma noma, taarifa zote ambazo zinatoka moja kwa moja kwenye game, kwenye kiwanda cha muziki Tanzania. I go by the name Chris JR, msanoaji mwenyewe kutoka nyumbani Tanzania. Mara yako ya kwanza kabisa una turn on notification na subscribe ili kuwa kupata taarifa zingine ambazo zinakuwa zinatoka hapa kwetu.